Halo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unatusikia? Tupo studio.
Nawasikia vizuri.
Karibu sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hali yako?
Salama. Shikamoo Mheshimiwa Rais.
Marhaba, mnaendeleaje Arusha?
Mheshimiwa Rais, Arusha tuko salama kabisa. Hatuna tishio lolote la kiusalama na wananchi wanaendelea shughuli zao. Na Mheshimiwa Rais, niseme tu tuko na Mheshimiwa Makamu wa Rais leo siku ya tatu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru sana. Nakutakia kazi njema. Nisalimie wananchi wote Arusha.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais na nashukuru sana Mheshimiwa.
Yake ya kwanza
Marika yote kufikisha minara yote hiyo si jambo dogo. Ukiangalia kuanzia ujenzi na teknolojia inayowekwa hapo, ndio maana ukitajiwa bilioni 45 mpaka 50 hapo unaona ni zimekaa mahali sahihi.
zimewekwa sawa sawa. Uzinduzi. Aha, ni kitu cha shangwe, kitu cha furaha.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na ugeni watachukua nafasi. Wakati huu brass band tunaomba mjiandae kwa ajili ya wimbo wa taifa pamoja na wa Afrika Mashariki.
Naam, karibu sana Mheshimiwa Rais, karibu na wageni wengine wote ambao tumewalikeni mahala hapa. Mheshimiwa Rais anakwenda kuchukua nafasi yake. Wakati huu tuendelee kusimama ili tusubiri wenzetu wa Brass Band wakijiandaa kwa wimbo wa taifa na ule wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na kwa hakika ni jambo kubwa la furaha. Mheshimiwa Rais amekwisha wasili hapa na ameshuhudia mwenyewe mambo yalivyowekwa kwa teknolojia ya hali ya juu sana na kampuni hii ya kizawa ya kizalendo Azam Media Limited. Naam, bila shaka sasa tuko tayari. Brass Band, mtuongoze kwa wimbo wa taifa.
Makofi tafadhali. Asante sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tafadhali kwa wimbo mzuri kabisa wenye maneno mazuri wa jumuiya yetu ili tusomee.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unatusikia?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Yeah. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unatusikia? Halo? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unatusikia? Tuko studio.
Nawasikia vizuri.
Karibu sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hali yako?
Salama. Shikamoo Mheshimiwa Rais.
Marhaba, mnaendeleaje Arusha?
Mheshimiwa Rais, Arusha tuko salama kabisa. Hatuna tishio lolote la kiusalama na wananchi wanaendelea shughuli zao. Na Mheshimiwa Rais, niseme tu tuko na Mheshimiwa Makamu wa Rais leo siku ya tatu na kesho tutahitimisha ziara yake.
Ndio.
Tumepita wilaya ya Karatu, Ngorongoro na leo tuko Arumeru na kesho atamaliza, na tumeenda vizuri tu, lakini tumepata mvua ya kutosha, wananchi wanaendelea na kilimo na mifugo nayo sasa ina nafuu kubwa.
Ndio. Ndio. Okay. Baraka inshallah, baraka.
Inshallah.
Haya, na kuachia mkuu wa mkoa mpya wa Dar es Salaam umsalimie.
Asante Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, shikamoo.
Nashukuru. Marahaba ndugu yangu, hongera sana kwa Mheshimiwa Rais kuendelea kukuamini.
Nashukuru sana.
Natumaini tunaendelea kuwa pamoja, tuwajibike kumsaidia Mheshimiwa Rais.
Nashukuru sana. Sisi Dar es Salaam tuko salama. Tulikuta vuguvugu kidogo la migomo, lakini Mheshimiwa Rais ametusaidia kwa kiasi kikubwa na kwa mbinu zile zile ulizotoka nazo zamani kule ulikokuwa.
Nashukuru sana, tuko pamoja na ni wajibu wetu, tutaendelea kuwajibika.
Asante sana, asante sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru sana. Nakutakia kazi njema. Nisalimie wananchi wote Arusha.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais na nashukuru sana Mheshimiwa. Nitawasalimu na wanakuombea sana Mheshimiwa Rais, tunakukumbuka sana na tunakuahidi kuendelea kuwajibika kwa maendeleo ya nchi yetu kama unavyotuongoza.
Nashukuru sana. Asante.
Asante.
Amen. Asante.
Sasa ile ndio site yetu ya Arusha, ndipo alipo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ya Arusha.
Asante.
Mheshimiwa Rais, hapa tumefikia mwisho wa presentation yetu.
Nashukuru Ahmed, asante.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana, shukuru.
Shughuli inazidi kunoga hapa Hassan, kama unavyoona tumekwisha ungwa moja kwa moja kwenye mnara wetu mmoja wa DTT kule mkoani Arusha, maeneo ya Themi pale, na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amezungumza moja kwa moja na mtendaji wake mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella, akamuunganisha pia na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye huenda hii ikawa hafla yake ya kwanza kubwa toka aje kutoka Kagera.
Naam, bila shaka amekuja na mguu mzuri wanasema. Na sisi pia tutamkumbuka katika historia
Kabisa. Na sasa shughuli ndio inaenda kuanza vizuri kwenye uzinduzi wenyewe. Ni uzinduzi wa mradi wa minara ya kurusha matangazo ya televisheni ya ardhini DTT. Matangazo ya moja kwa moja unaendelea kuyapokea hapa. Furaha tu, nyuso zinadhihirisha hilo, wakielekea sasa kule kwenye jukwaa ambako ndipo utafanyika uzinduzi, na anayezindua si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan.
wa marika yote, hadhi wako wananchi ambao kawaida ungeweza kusema kuingia wakachanganyika sehemu kama hii si rahisi, lakini tumewaalika, tuko nao hapa ili waweze Naam.
Burudani ni kwa wote, burudani kwa wote. Wote wanasubiri kumsikiliza rais nini atazungumza, lakini kubwa na la msingi ni uzinduzi wa mradi wa minara ya kurusha matangazo ya televisheni ya ardhini DTT. Tuna minara 21 Hassan, tukiwa tunaongoza Tanzania.
Naam, idadi hiyo ni kubwa kwa sababu kiushindani au kiulinganifu, kufikisha minara yote hiyo si jambo dogo.
Ukiangalia kuanzia ujenzi na teknolojia inayowekwa hapo, ndio maana ukitajiwa bilioni 45 mpaka 50 hapo unaona ni Zimekaa mahali sahihi.
Zimewekwa sawa sawa. Uzinduzi. Aha, ni kitu cha shangwe, kitu cha furaha.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na ugeni watachukua nafasi. Wakati huu brass band tunaomba mjiandae kwa ajili ya wimbo wa taifa pamoja na
Watendaji wakuu wa Azam Media Limited ambao wao kwa mchango wao wamekuwa wakipambana kwa kazi kubwa kuhakikisha wanaweza kutimiza wajibu wao vizuri na kuisogeza mbele sekta ya mawasiliano ya umma hapa nchini. Naomba nimtambulishe mtendaji mkuu wa makampuni ya Azam Media, mzee wetu ambaye hapendi kuitwa sana mzee, Tido Mhando. Yeye anasema ni kaka yetu, ni rafiki, kwa tunakaa naye kwa raha sana mzee Tido Mhando. Lakini bwana Tido Mhando anasaidiwa chini yake na ma CEO wengine ambao wao pia ni wakuu wa divisheni ambazo ni za biashara, divisheni ya teknolojia pamoja na divisheni ya utangazaji. Naomba nimuinue mwanamke chuma Bi Sabrina Mohamed ambaye yeye ni CEO wa division ya biashara. Ahmed Abdallah, CEO wa division ya teknolojia. Patrick Kahemele, CEO wa divisheni ya utangazaji, na Lot Mzirai ambaye ni mwendeshaji mkuu wa divisheni ya biashara. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako na meza kuu, naomba nitambulishe pia kundi la pili la watu ambao tunao katika kundi hili kubwa ambalo tutazungumza nao hapo baadaye. Tunayo pia timu ya management ya Azam Media Limited, na waona wanabashasha wakiongozwa na Fatuma Mohamed, yuko pale Madam Jenny, Frank Sanga, Halima. Tusimame toka pamoja tuweze kumpungia mkono Mheshimiwa Rais. Tupunge mkono kwa furaha na amani. Leo kwetu ni siku kubwa sana. Asante. Mheshimiwa Rais, pia katika kundi hili wapo viongozi wa makampuni ya Said Salim Bakhresa, na kwa kipekee naomba nimuinue mzee wetu Salim Aziz akupungie tu mkono pale alipokaa. Pamoja naye wapo viongozi wote ma CEO wa makampuni ya Azam ya Bakhresa Group. Namuona Ramesh, naomba wote msimame, Bi Mariam Bayumi, Sufiani, wote kwa pamoja tusimame. Naona mko wengi, wengine tusimame wote kwa pamoja. Abubakar Azizi Chilei, wote naona, asanteni. Nashukuru. Mheshimiwa Rais, wafanyakazi wa Azam leo wana raha kweli kweli, na hasa jana baada ya kuwa mwakilishi wa Tanzania katika michuano hii mikubwa ya klabu za Afrika, wananchi Yanga baada ya kutinga fainali. Sisi kazi yetu Mheshimiwa Rais ni mpira. Kwa hiyo Yanga kutinga fainali kwetu ni furaha kubwa sana katika shughuli hii ya mpira. Na tunaomba dua inshallah walichukue kombe wakuletea kukabidhi pale Ikulu, iwe ni historia kubwa inajengwa kwa mara ya kwanza katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais, naomba nimalizie na kundi la mwisho na kundi la tatu. Tuna taasisi ambazo tunafanya nao kazi kwa karibu sana, ambao pia wamekuwa wakisimamia mpira pamoja na taasisi nyinginezo ambazo pia wamekuwa wakitusaidia katika masuala ya kifedha. Naomba niwainue viongozi wa shirikisho la mpira wa miguu hapa Tanzania pamoja na bodi ya ligi. Rais wa TFF nimekuona Mheshimiwa Wallace Karia, naomba usimame pamoja na Wambura. Asanteni sana. Lakini pia tuna mabenki ambao wamekuwa wakitufadhili sana na kutusaidia. Viongozi wa benki ya NBC, kama mpo Barclays, najua tumewaalika PBZ, kama mpo pia na Stanbic Bank kama amekuja pia, naomba msalimie Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tuna kundi muhimu sana katika tasnia yetu na kazi yetu, na hawa ni wale ambao wamekuwa wakichakata maudhui haya, kuyatengeneza na kuyaandaa kwa uzuri kabisa. Naomba niwatambulishe wasanii wote wa filamu, maigizo pamoja na wale wanaotengeneza series mbalimbali. Bongo Movie, tusimame wote, najua mko wengi, nimewaona wengi kweli kweli. Tumpungie mkono Mheshimiwa Rais.
Samia Suluhu Hassan oye! Ndio kasema hivyo, nimewakilisha ili sauti yake isikike vizuri. Lakini pia naomba ni watambulishe Mheshimiwa Rais wana michezo mbalimbali ambao tunao. Tuna wana michezo wa zamani, nilimwona mzee wangu Manara, lakini pia wako mabalozi wetu, nilimwona Toa Kiduku. Wote wasimame, wana michezo wote kwa ujumla wao, wale wa zamani pamoja na wale ambao tumewakaribisha, Masumbwi, kina Meja Semunyu, wale watu wote kwa pamoja tusimame tumpungie mkono Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, wageni ambao tumewalika kwa kweli ni wengi, lakini tu niruhusu kwa kuchelea muda tuamini tu hao ndio wale ambao wamewakilisha wenzao, lakini kwa kipekee kabisa sasa naomba niinue kundi kubwa la watendaji wenzangu wa Azam Media Limited ambao wamekuwa wao hawalali nyakati zote wakipambana kwa machozi, jasho na damu kuhakikisha wanaihudumia hadhira ya Watanzania. Kwa kipekee kabisa, kwa unyenyekevu na heshima kubwa, wafanyakazi wa Azam Media, naomba mpunge mkono, msimame kwa nguvu na mumsalimie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibuni. Mheshimiwa Rais, nimeliona jeshi ni kubwa kweli kweli. Asante.
Asante sana afisa mtendaji mkuu wa divisheni ya utangazaji Yahya Mohamed kwa utambulisho kutoka Azam Media Limited na makampuni ya Bakhresa SSB. Kwa wakati huu upande wa serikali namkaribisha naibu katibu mkuu Celestine Kakele, yeye atakwenda kutoa utambulisho wa kitaifa. Karibu.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama alivyotoka kutambulisha mwenzangu, na mimi napenda kutumia fursa hii kutambulisha viongozi mbalimbali wa serikali na chama waliohudhuria hafla hii. Mheshimiwa Rais, miaka miwili iliyopita ulianzisha Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na ukampa heshima Mheshimiwa Nape Moses Nnauye kuwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Ninayo heshima kumtambulisha kwako Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Rais, uzinduzi uliofanya leo, moja ya faida yake ni ajira kwa vijana na taifa kwa ujumla. Hivyo ninayo heshima ya kutambua uwepo wa Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako, mbunge na waziri wa nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Mheshimiwa Rais, kila shughuli na mwenyeji wake. Niruhusu nimtambue Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wetu mpya wa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, Azam Media kupitia televisheni yake inarusha matangazo katika nchi mbalimbali. Naomba uniruhusu nitambue uwakilishi wa waheshimiwa mabalozi kutoka Jamhuri ya Burundi, Jamhuri ya Kenya, Jamhuri ya Uturuki. Hizi ni baadhi ya nchi ambazo Azam Media inafanya kazi katika nchi hizo. Mheshimiwa Rais, katika hadhara hii tunao pia viongozi wetu wa dini ambao wametuongoza kwa dua na sala. Mheshimiwa Rais, tukio la leo ni kielelezo cha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 ibara 125 ambayo inaelekeza serikali kuendelea kushirikiana na sekta binafsi katika kukuza sekta ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Ninayo heshima ya kumtambulisha kwako msimamizi mkuu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yetu Zuberi Abasi Mtengo. Pamoja naye ameambatana na mjumbe wa NEC wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu Juma Simba Gaddafi. Mheshimiwa Rais, Tunatembea na kauli yako au kauli mbiu yako ya utengamano, reconciliation. Ninayo heshima ya kuwatambua viongozi na wawakilishi mbalimbali wa vyama vya siasa, na hapa ningependa kwa heshima yenu mnaweza kusimama, Mheshimiwa Rais awatambue. Mheshimiwa Rais, moja ya majukumu ya Bunge ni kuisimamia serikali, na Bunge hufanya hivyo kupitia bunge zima, lakini na kamati zake. Niruhusu nimtambue Mheshimiwa Abdalla Jafar Chaurembo, mbunge wa Mbagala, ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu. Anamwakilisha mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge katika sekta hiyo, Mheshimiwa Selemani Moshi Kakoso. Mheshimiwa Rais, hafla hii imehudhuriwa pia na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam na wilaya ya Ubungo. Tunao pia wakuu wa wilaya za mkoa wa Dar es Salaam wakiongozwa na mkuu wa wilaya ya Ubungo ndugu Hashim Komba. Mheshimiwa Rais, tunao pia makatibu tawala wa wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, wapo wastahiki mamea wa manispaa za mkoa wa Dar es Salaam wakiongozwa na mstahiki Jafari Nyegesha wa manispaa ya Ubungo ambaye ni mwenyeji wetu. Naomba nitambue Mheshimiwa Rais uwepo wa wakurugenzi wa halmashauri za wilaya za mkoa wa Dar es Salaam. Wapo pia wakurugenzi wa taasisi zilizo chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wa TCRA Dr. Jabiri Kure. Lakini mbali nao wapo wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali. Naomba kila mmoja alipo tusimame, Mheshimiwa Rais atambue uwepo wetu. Mwisho lakini si kwa umuhimu, Mheshimiwa Rais, natambua uwepo wa waandishi wa habari mbalimbali kutoka vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini. Kwa nukta hii, Mheshimiwa Rais, naomba niishie hapa. Nashukuru sana kwa nafasi hii.
Asante sana Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ndugu yetu Celestine Kakele. Na wakati huu sasa tumwalike Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila kwa heshima kubwa, karibu tupate salamu za mkoa wa Dar es Salaam. Tumpige makofi, bado mpya hapa mjini. Karibu sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri kaka yangu Nape, Mheshimiwa Waziri mama yangu Profesa Joyce Ndalichako, wakurugenzi watendaji wa Azam ambao leo umetufanya tuwepo hapa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Samia hoye! Bado sijawasikia. Rais Samia hoye! Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa dhati ya moyo wangu kabisa, kabla sijazungumza mambo mengi, nitumie nafasi hii kukushukuru sana. Kwanza kwa imani yako kubwa uliyoijenga kwangu. Wakati unaniapisha kwenda Kagera, uliniambia, mwanangu Chalamila, nadhani akili imetulia na sasa umekuwa. Msipige makofi kwanza. Mheshimiwa Rais, nakuthibitishia kwamba haya majukumu uliyonipa yamenikuza mara mbili zaidi. Tegemea mambo makubwa kutoka kwetu kwa ushirikiano mkubwa sana na wakuu wangu wa wilaya wote ambao wako hapa, madasi, wakurugenzi ambao wako hapa. Tunaanza na Mwanahamisi Saidi Amini Saadi Mtambule, ndugu yangu Halima Bulembo, ndugu yangu Komba, ndugu yangu Mpogole ameondoka kidogo kwenda kumsindikiza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Wote hao Mheshimiwa Rais, na kuahidi kwamba tutashirikiana nao kwa kiasi cha kutosha ili kuweza kusogeza maendeleo ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, kwa siku ya jana nimeanza kazi katika mkoa huu na tulikuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kutatua matatizo ya wafanyabiashara pale Kariakoo. Wewe Mheshimiwa Rais ulimwagiza Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kwa hakika kwa weledi wake mkubwa aliweza kumaliza mgogoro ule. Lakini naomba nikuthibitishie Mheshimiwa Rais, kwa kadri ambavyo mimi nimekushakaa na viongozi wenzangu, kwamba hii tabia ya migogoro mpaka inafika katika ngazi yako kwa kweli haitajirudia tena, na naamini inawezekana tumekukwaza kwa kiasi cha kutosha, na utusamehe sana. Sisi tumejipanga vizuri ili kuhakikisha kwamba matatizo yote yanakwisha. Kwa mfano Mheshimiwa Rais, hapa Ubungo pana mitaa 90, pana kata 14, pana majimbo mawili ambayo yana wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Moja ya matatizo yaliyokuwepo hapa Mheshimiwa Rais ilikuwa ni maji. Lakini hivi ninavyozungumza Mheshimiwa Rais, umetoa bilioni 70 ambazo zimefanya utekelezaji mkubwa wa mradi kwa kujenga tanki kubwa pale Tegeta A ambalo ni tanki la lita milioni 5 litakalo supply maji katika wilaya ya Ubungo, wilaya ya Kinondoni pamoja na baadhi ya maeneo ya wilaya ya Bagamoyo. Lakini vile vile katika kutatua matatizo haya wananchi, umejenga pia tanki jingine kubwa pale Mshikamano ambalo ni tanki la lita milioni 6 kwa bilioni 4 na milioni 500 ili kuhakikisha adha ya wananchi katika kukosa maji inakwisha hapa kwetu Ubungo. Mheshimiwa Rais, kwa dhati kabisa nakushukuru sana na asante sana, usituchoke katika kuendelea kutatua matatizo ya wananchi wetu. Lakini vile vile tulikulilia sana kuhusiana na mambo ya barabara. TARURA katika wilaya yetu ya Ubungo wanahudumia kilomita 546 na kilomita 546 mtandao wao wa barabara, Mheshimiwa Rais, umekwisha toa fedha nyingi. Lakini hivi ninavyoongea umekwisha toa fedha si chini ya bilioni 6 ambazo zimekwisha anza kufanya kazi, na pesa hizi bilioni 6 zimeanza kufanya kazi kutoka pale njia kuelekea Makoka pamoja na barabara zingine zikiwemo zile barabara za King'ong'o. Wewe Mheshimiwa Rais, katika mtandao huu wa kuimarisha barabara na kupongeza, lakini najua umezidi kutupatia heshima kubwa sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na hasa hasa pia katika wilaya yetu ya Ubungo. Asante sana Mheshimiwa Rais, tumpigie makofi mengi sana kwa kazi kubwa hii anayoifanya. Lakini hapa kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais, tumekuja hapa kwa wenzetu wa Azam Media. Kazi kubwa ambayo wameifanya hapa ni ya kuwekeza kwenye intellectual wealth. Wamewekeza kwenye brain. Vijana ambao wanawatumia hawa wote waliosimama kwa kweli wana ubunifu wa hali ya juu sana. Mheshimiwa Rais, tangu mwaka 2008 nakumbuka wakati timu ya Azam ikipanda daraja, kwa kweli teknolojia iliyokuwepo wakati ule ilikuwa frequency moja unapata channel moja. Lakini leo tupo kwenye frequency moja unapata channel 30. Hebu tuwapigie makofi makubwa sana kwa teknolojia hii kubwa sana. Inawezekana nikizungumza mambo ya frequency haya mtanielewa sana, lakini kaka yangu Nape atakuja kuyafanua vizuri sana hapo baadaye. Mheshimiwa Rais, mimi niendelee kukuahidi kwamba mkoa wa Dar es Salaam upo salama sana na upo kwenye mikono salama. Moja ya hotuba yako ambayo umekuwa ukisisitiza ni kufanya kazi kwa ushirikiano, kuwe na coordination. Na mimi hili nakuthibitishia kwamba mkoa huu upo kwenye mikono salama. Hatutahitaji hata siku moja kwenye baadhi ya maofisi yetu kuwa na watu ambao ni wala rushwa, watu ambao wanapenda majungu, watu ambao hawana ushirikiano, watu ambao hawatekelezi na kuportray sifa yako Mheshimiwa Rais. Na mimi nakuthibitishia kama kuna hali yoyote ya unyang'anyi, ya rushwa, ya dhuluma, yote haya na wakuu wangu wa wilaya wale tutakwenda kuikomesha kwa pamoja na kusikiliza zaidi Watanzania wenzetu hamu ambayo wanayo kutoka muda mrefu. Na baada ya kusema haya, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimesema naomba uendelee kuniamini na naamini utaendelea kuniamini pia. Asante sana kwa kunisikiliza.
Rais Samia hoye!